Okay, so kwenye hii episode acha tuangalie uhusiano wa Saudi Arabia na Marekani ambao umesababisha hii clip maarufu imetrend ya Trump versus waandishi wa habari.
You are here in the Oval Office.
Who are you with? Who are you?
Why should Americans trust you?
Who are you with?
ABC News, sir.
Fake news. ABC fake news. One of the worst.
But the question is legitimate, sir.
One of the worst in the business. But I'll answer your question.
Thank you.
Kwanza, kwa mtu ambaye anamfahamu Trump anajua sio kitu cha ajabu kukifanya hichi kwa waandishi wa habari.
As far as this gentleman is concerned, he's done a phenomenal job. You're mentioning somebody that was extremely controversial. A lot of people didn't like that gentleman that you're talking about. Whether you like him or didn't like him, things happen. But he knew nothing about it. And we can leave it at that. You don't have to embarrass our guest by asking a question like that.
Trump ana mind mwandishi wa habari kwa kuuliza swali ambalo taarifa za kuthibitisha kwamba King Salman Mr. MBS anahusika na kifo cha Khashoggi zilitoka kwa idara ya ulinzi ya Marekani. Yaani wao wenyewe ndio walithibitisha kwamba bila mashaka yoyote tumethibitisha kwamba King Salman aliagiza Khashoggi kuuawa ndani ya ubalozi wa Uturuki. Nadhani nakumbuka huyu jamaa Khashoggi alikuwa ni mmoja wa waandishi ambao walikuwa wanafanya kazi ndani ya Marekani na walikuwa na uraia wa Marekani, lakini walikuwa na influence kubwa sana kwenye ulimwengu wa Uarabuni, na ilifikia mahali tu wakaingia kwenye mkorofishano na familia ya kifalme. Na tuliwahi kukuletea hii story ya bwana Khashoggi na jinsi ambavyo aliingia kwenye makucha ya familia ya kifalme. Na kama unakumbuka kuna hii sasa ni story ya pembeni tu. Kama unakumbuka kuna story iliwahi kutokea ya simu ya Jeff Bezos, bilionea wa Marekani, kuhakiwa, na aliyeihack alikuwa ni King Salman. Yani King Salman alituma message kwenye simu ya MBS, alafu I mean ya Jeff Bezos, na baada ya kuifungua ndo akawa amehakiwa na akavujisha picha ya mchepuko wa Jeff Bezos. Baada ya kuvuja hizo picha za mchepuko ndicho kilifanya ndoa ya Jeff Bezos ikavunjika. Hii story tuliwahi kukuletea kama unafuatilia madini.com kwamba ndoa ya Jeff Bezos kuvunjika na kufikia kumgaia mke wake mali nyingi vile ni kwa sababu ya huyu Mr. MBS. So alimpiga tukio bilionea wa Marekani na leo Trump anamtetea.
Things happen, but he knew nothing about it.
Khashoggi alikuwa anafanya kazi kwenye gazeti la huyu Mr. Jeff Bezos. Sasa akawa anajua kabisa kwamba huyu jamaa ananipiga na ananiandika vibaya kwenye hili gazeti lako na unaweza kumzuia, lakini unajifanya kwamba huwezi kumzuia na wewe ni mshikaji wangu. So akaamua kumfanyia huo uhuni, akahaki, akamhatarishia ndoa, mambo yakawa hivyo. So MBS ni mtu ambaye anafanya anachotaka ndani ya Marekani muda mrefu. Fid Q aliwahi kusema hii mistari kwamba sio bongo tu, hata ng'ambo hakuna uhuru wa habari. Sijui kuna nini nini mitambo na mwenye mali. Watu wengi waga wanairudia kwa kukumbuka tu bongo hamna uhuru wa habari. No, tunazungumzia hata ng'ambo hakuna uhuru wa habari, kwa sababu Trump ni mfano wa kile ambacho huwa kinatokea pale ambapo unaongea. Yaani uzuri ni kwamba kwenye episode iliyopita nilizungumzia hakuna democracy duniani, kwa sababu hakuna namna yoyote kila kitu kinaweza kika-apply. Sisi ni binadamu na ndicho ambacho kimetokea sasa hivi kwenye nchi ambayo tulidhani waandishi wa habari wangeweza kuuliza chochote, unamuona kabisa Trump amemind, yani kwamba sisi tuna mgeni hapa, wewe unauliza maswali gani haya?
But you say you'll sign it when it hits your desk, so why not just sign it now?
And I'll tell you something. I'll tell you something. I think the license should be taken away from ABC because your news is so fake.
Why not just release them now?
So acha nikupe kwa nini sasa hivi huu uhusiano wa Marekani na Trump, kwa nini anamdefend hivi. Utakumbuka Joe Biden pia alizungumzia hii issue ya Khashoggi, lakini akaishia kwenda kumpa mkono, na yeye alikuwa ni mmoja wa watu wanaosema kwamba Khashoggi amehusika, inabidi I mean, MBS amehusika kumuua Khashoggi, kwa hiyo inabidi akamatwe, sheria zichukuliwe. Alivyoingia akashindwa.
Lakini kuuelewa uhusiano wa Saudi Arabia na Marekani kihistoria na hapa ulipofika na ni kwa nini uko hivi, acha nikupe story ya huyu jamaa ambaye anaitwa John Kiriakou. Huyu alikuwa ni afisa wa ngazi za juu wa CIA ambaye aligeuka whistleblower. Ndiye ambaye alivujisha siri za uwepo wa programu ya siri ya mateso kwa wale wafungwa wa Guantanamo na wengine. Hii ilikuwa ni programu ambayo kumbe ilikuwa ni official kabisa, imepitishwa na rais, na huyu jamaa ndiye aliyeibua hilo, akaongea kwenye media na ikamsababishia matatizo mengi sana ya kisheria. Kwa hiyo akawa mpaka sasa hivi anahesabika ni moja ya ma whistleblower wakubwa sana level ya kina Edward Snowden. So ametumikia kifungo chake na amemaliza, lakini anatukumbusha kipindi ambacho safari yake ya kwanza kuanza kazi alipangiwa Saudi Arabia na akapata experience ya mahusiano yaliyopo kati ya Saudi Arabia kama watu na wao kama Wamarekani kwenye kila aspect.
I worked for an ambassador in Bahrain who was an absolutely lovely man.
So John anatupitisha kwenye story ambayo alipewa na mmoja ya mabalozi wa Marekani kwenye hizo nchi za Uarabuni.
And he said one day, I still remember this, I was young and impressionable, and he said, "Our foreign policy in Saudi Arabia really is as simple as we buy their oil and they buy our weapons.
Akamwambia, unajua diplomasia iliyopo kati yetu sisi na Saudi Arabia ni kwamba tunanunua mafuta yao na wao wananunua silaha zetu.
That's it. That's it."
Simply kama hivyo.
That's
Hakuna chochote, hatuna mahusiano ya sisi na wao, hatuna connection ya kijamii, hatuna connection ya kiitikadi wala ya kiimani, hakuna chochote ambacho tuna connect. So simply mahusiano ambavyo aliyazungumza huyu balozi kwa mujibu wa John Kiriakou ni kwamba ya Marekani na Saudi Arabia ndio hivyo kwamba ni biashara. Kwa hiyo Trump anachokifanya sio kwamba ni kitu kipya, ni kitu ambacho ni kama Marekani haina cha kufanya hivi. Sasa nikuelezee mahusiano yaliyopo ya kibiashara na nini ambacho kinaendelea kati ya Saudi Arabia na kwa nini Trump labda anafanya hiki anachokifanya. Kwanza kuna issue ya hiyo niliyokuambia, MBS ame close deal na Trump la dola trilioni 1. Nikijaribu kukupa wingi wa hizo pesa ama hilo deal ni kwamba kwa Watanzania ambao ni zaidi ya milioni 65, kila mtu anaweza akapewa milioni 15. Kwa Watanzania yani wote, kila mmoja mpaka watoto yani ambao wamehesabiwa kwenye sensa, milioni 15 ndo dili ambalo Trump amefunga na Mr. MBS. Na mbali na hivyo, kuna ishu ya petrodola ambayo utakumbuka kwamba Saudi Arabia wametangaza kuanza kuuza mafuta kwa pesa nyingine, na sababu zipo nyingi, niliwahi kukuletea kwenye Picha Linaanza na Razim Tamaduni. Kama unafuatilia, nadhani pia upitepite kwenye akaunti yetu utaona kuna madini mengi sana ambayo yanahusu hizi geopolitics ambazo nitakuwa nazijadili hapa. Tulifikia sehemu ambayo sasa Marekani imeanza kuonja joto la jiwe, watu wameanza kujipanga kwa ajili ya de-dollarization.
De-dollarization ni vita ya kifedha isiyo rasmi, vita ya kutokomeza mfumo wa petrodola. Marekani ikaanza kutumia vikwazo vya kifedha, vita vya kiuchumi, hata mapinduzi ya kisiasa dhidi ya mataifa yanayoonyesha kujaribu kuvunja mfumo huu. Iraq, Libya, Venezuela zote zilijaribu kuuza mafuta bila kutumia dola. Matokeo yake kwa viongozi wao tunayajua, waliuawa au kupinduliwa. Labda umewahi kusikia stori kwamba Gaddafi alitaka kuanzisha pesa moja ya Afrika. Yes, idea yake ilikuwa hii kwamba hatuwezi kuwa na pesa ambayo ni makaratasi matupu yasiyo na backup yoyote yenye thamani halisi kama inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo Russia, China, Iran, BRICS wote wanafanya business kwa sarafu zao. China na Saudia wanafanya biashara kwa yuan. Saudia walikasirishwa na jinsi Rais Joe Biden alivyotaka kumkalia kooni Mohammed bin Salman aka Mr MBS kwa mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Na ukumbuke kwenye utawala wa kifedha kama Saudia, ukisema kiongozi mkuu awajibishwe means unazungumzia mapinduzi ya nchi. Hakuna utaratibu wa kumshtaki kiongozi mkuu kwenye serikali za kifalme. Mbali na hilo, Marekani wameanza kujitegemea kwa mafuta, shale oil.
Tulikwambia mwaka 1973 wakati wa vita ya Yom Kippur, Israel versus nchi za Kiarabu, jumuiya ya nchi zinazozalisha mafuta OPEC zikiongozwa na Saudia ziliiwekea Marekani vikwazo vya mafuta na kufanya bei ya mafuta ikapanda mara nne duniani. Inajulikana kama the oil shock, na hapa ndipo iliwasha taa nyekundu kwamba USA wanategemea mafuta ya Waarabu too much. Mwaka uliofuata 1974 ndo akamperemba Msaudia na kuanzisha dili la petrodola. Utajiuliza kwa nini Marekani miaka yote wasichimbe mafuta yao wenyewe na ndo wanaongoza kwa mafuta mengi? Well, zipo za kimkakati, lakini kubwa ni ya kiufundi na kibiashara. Viwanda vingi vya kusafirisha mafuta Marekani vilijengwa zamani kusafirisha heavy crude kutoka nchi kama Saudi Arabia na Venezuela. So kubadilisha viwanda hivyo ingehitajika gharama kubwa kuliko kuagiza, lakini sasa waka advance na utaratibu wamepunguza utegemezi. Jambo la tatu, China imekuwa mteja mkubwa kuliko Marekani. Sasa hivi China wananunua mafuta mengi zaidi kutoka Saudi Arabia kuliko USA. So Saudia wanahitaji uhuru wa kufanya biashara na wanajua future ya uchumi ni bara la Asia, kwa sababu imani na West inashuka siku hadi siku. Jambo la nne ni mabadiliko ya teknolojia na nishati. Tulikwambia kuhusu clean energy, magari ya umeme, climate agenda, zote zinaleta hofu kwamba mafuta yatapungua matumizi na thamani yake tuendako. So harakati nyingi ni kujiondoa kwenye kutegemea mafuta zimeanza. So wanahitaji uwekezaji mkubwa na pesa kutoka popote na mapema. Jambo la tano, kasi ya umoja wa BRICS na mpango wa sarafu mpya. Jamaa wanaongelea kuunda sarafu ya pamoja kwa ajili ya biashara ya kimataifa ambayo itakuwa backed na gold, bidhaa zinazopatikana kwenye nchi hizo na kadhalika. Yaani ni kama wanaitengeneza ile ndoto ya Gaddafi. Saudia wameonyesha nia ya kujiunga na BRICS. Swali ni je, ndio mwisho wa USD?
Kwa hiyo ishu ya petrodola kwa kifupi ndio hiyo kwamba ni sio mkataba, yalikuwa ni makubaliano ya mdomo ambayo yamesababisha dola ya Marekani imekuwa na nguvu, na sasa hivi kuna sekeseke la petrodola ambayo tulikuelezea pia kwenye episodi zetu za nyuma na hatma ya dola ya Marekani. Kwa hiyo Trump ana haha kufunga madeals makubwa makubwa, lakini at the same time ukumbuke Trump yuko madarakani kwa sababu ya matajiri ambao wamemweka madarakani na wengi ni kwenye makampuni ya silaha. Kwa hiyo Marekani ukiangalia hili deal la Saudi Arabia ni silaha kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo kuna deals nyingi zinaingiwa na Trump mara nyingi huwa anapenda kusema kwamba Saudi Arabia sio watu wa kujivunga, ni watu ambao wanalipa cash. Sasa kwa sababu Trump ni mfanyabiashara, ni kitu ambacho ni moja ya sababu, lakini sababu nyingine ni ile ambayo aliwahi kuzungumza hapa Kennedy Mmari, nilizungumza naye na ina conclude yale pia ambayo yanatokea kwenye hiki ambacho tumekiona kwenye hii clip ya Trump. Alikigusia Kennedy Mmari vizuri na akatutahadharisha pia hizi nchi nyingine kuhusiana na hiki kipindi ambacho Trump atakuwa yupo madarakani.
Lakini jambo la pili ambalo tutarajie ni kwamba katika huo wakati dunia inapumua, wananchi wa hiyo dunia inayopumua watapata tabu kwa sababu viongozi watakuwa wako huru sana. Wako huru kufanya yoyote ambayo wanayafanya. Kwa sababu Marekani haitokuwa imeweka emphasis kubwa kwenye masuala ya haki za kiraia, haki za kidemokrasia, haki za kisiasa na kadhalika. Tutarajie hiyo hali. Na itafanana kidogo na kinachofanyika kwa upande wa Mashariki. Sitaki kuyataja hayo mataifa mengine kwa sababu wao wakifanya na sisi biashara au wakidili na sisi hawahangaiki na masuala yetu ya ndani, wanaangalia tu maslahi yao ya kiuchumi basi.
Yes, so kazi yangu mimi ni kukuunganishia hizi doti ya mambo ambayo naona yana interest, ambayo naamini yatakuvutia. Niambie kama yanakuvutia, na ni session ambayo nasoma comments, naona niliuliza kama je, niendelee kufanya mara kwa mara hivi, nikaona kama wengi wanatamani tuendelee kufanya. Nichukue hii nafasi tena kukushukuru wewe ambaye umesubscribe, na kiukweli naona jinsi ambavyo hata hizi comment ambazo unaziweka zinasaidia channel kupata watu wapya zaidi na wanaofanana na wewe unayependa aina ya hizi content ambazo wanazijadili kwenye madini.com, kuanzia kwenye radio East Africa Radio mpaka hapa kwenye YouTube. Kwa hiyo kiukweli ni naona support yako, lakini kama huja subscribe please, kama unapenda hiki kitu na umevutiwa, Share na wengine pia, bonyeza subscribe ili uweze kufikisha ujumbe kwa wengine wengi zaidi, na inanipa power pia ya kuendelea kushare hizi taarifa na maarifa ambazo tulikuahidi kukuletea kupitia madini.com. Naitwa Grayson Gideon, tukutane kwenye comment, lakini pia kwenye episodi ijayo hapa hapa. Bye bye.